Yes, katika mapokezi ya Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu taifa huyu, mwanamuziki Balobalo alipanda jukwaani hapo kwenda kutoa burudani, na hii ilikuwa ni maandalizi makubwa kabisa kuweza kumpokea mheshimiwa huyu. Wakati anapanda jukwaani bwana, mashabiki walifurika kinoma noma, yani kuja kutizama burudani ambayo anaenda kuitoa. Na ukimzungumzia Balobalo ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana kwenye upande wa game la muziki. Kwanza ni mwimba singeli, so singeli zake zimekaa kweli kweli kiufundi, yani ni mwanamuziki ambaye hutumia ubunifu hali ya juu kwenye kazi zake za kimuziki, na ndio maana watu wengi sana wanapenda sana kazi zake za kimuziki. Na hii ni kutokana na ubunifu wake mkubwa ambao anaofanya sana kwenye kazi za kimuziki. Kwanza ni mwanamuziki ambaye anajua kuandika mashairi, mashairi yake yamekaa poa kweli kweli, akikuandikia mashairi wewe mwenyewe utaomba poa. Lakini pia vinjonjo vyake fulani hivi ambavyo anaingia navyo stejini, jukwaani, ambavyo anavitumia, so huwafanya hata mashabiki wapate kufurahi, kuenjoy sana, wapende sana vibe lake ambalo huwa analitumia. Ni mwanamuziki kiukweli ambaye huwa ana ufundi mkubwa sana kwenye kazi za kimuziki, na ndio maana tunaona anapokuwa jukwaani, stejini, basi akiperform watu hupagawa kinoma noma kutokana na ufundi wake wa kimuziki ambao huwa anautumia sana kwenye kuimba. Yani anajua kucheza na jukwaa, anajua kucheza na watu, anajua kutumia njia fulani za kuweza kuwapata mashabiki. Unajua kwenye muziki inabidi uwe na njia fulani ya kujua kwamba mashabiki zako wanapenda kipi, wanapenda kitu gani, ili uweze kuwakosha, uweze kuwafanya uweze kufurahi. So katika vitu ambavyo mwanamuziki huyu Balobalo ambavyo anavyo ni ubunifu mkubwa ambao huwa anautumia sana anapokuwa stejini, kutumia njia ambazo anazifahamu kabisa kwamba nikifanya hivi lazima mashabiki wataomba po, watapenda. Ni so hicho ndo hicho ambacho alikuwa anakifanya kabisa katika viwanja vya Mnazi Mmoja hapo. Mashabiki walifurika kwelikweli, wengine akawa anapanda jukwaani, yani wakienda kucheza naye kutokana na kitu ambacho alikuwa anakifanya wakati huo, wakiwa wanajiandaa kuweza kumpokea katibu mkuu taifa Emmanuel Nchimbi, kiongozi bora kabisa ambaye ameweza kuchaguliwa na kupewa cheo hicho kikubwa. Alikuwa ni maandalizi yote makubwa hayo kuweza kumpokea mheshimiwa huyu Emmanuel Nchimbi. So yeye akiwa jukwaani hapa akizidi kutoa burudani kabisa kwa watu wote ambao walikuwa wamejitokeza hapo kuja kumpokea mheshimiwa, yeye akawa anatoa burudani. Haya ilikuwa ni maandalizi tu ya kuweza kumpokea, lakini tunaona mashabiki wamefurika kwelikweli, vibe limekolea. Unajua bwana, ukiwa na vibe mtu akwambii chochote yani. Ndio maana sometimes unakuta kwenye vibe la watu, watu wamejazana, wengine huwa wanaibiwa, anaibiwa tu hana habari, kwa sababu unajua vibe limezidi, burudani imezidi, kwa hiyo huwezi kuwa na habari kama unaibiwa. So akana zidisha burudani kama hivyo, tuende huku tuende huku, vibe likazidi kukorea kabisa. Katika ubunifu ule ambao huwa anautumia ndo huo huo bado akaendelea kuutumia, na mashabiki nao akazidi kupagawa kweli kweli kwa burudani kubwa kabisa kutoka kwa mwanamuziki huyu ambaye anafanya kazi za kuimba singeli, kazi za kiubunifu zaidi. Hii ndo singeli mpya kimjini ambao wanaitumia sana wanamuziki hawa sasa hivi, wanatumia ubunifu mkubwa sana kwenye kazi za kimuziki. Tunaona ubunifu ambao walikuwa wakiutumia hapo. Mashabiki wenyewe wape nini? Hawataki wape hela, hawataki wape nini chochote, wao ni burudani tu kubwa ambao utalifanya wao watapenda. Lakini pia tunamwona Masai naye kapandisha mori pale na anafurahia na rukaruka. Masai huyo amepandisha mori, unaona jinsi alivyokuwa anarukaruka kutokana na burudani kabisa kutoka kwa mwanamuziki Balobalo. Ni burudani kubwa ambayo ilimfanya Masai mpaka aweze kurukaruka na kupandisha mori. Lakini kama kawaida yupo na picha pale Emmanuel Nchimbi, kiongozi ambaye wanaenda kumpokea, akiwa naye akicheza nao, kwamba hii inadhihirisha kwamba kabisa ni jinsi gani kiongozi huyu wanampenda, wanatambua umuhimu wake, wanatambua mchango wake, wanatambua jinsi gani kiongozi huyu anajituma. Lakini wengine pia wamebebelea mabango ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mama ambaye anafanya vizuri, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anafanya vizuri, anajua Watanzania wanapenda nini, anajua kuwalinda, kuwatunza, kuwazingatia mahitaji yao, anajua kuwasaidia Watanzania. Kiukweli ni rais ambaye ana uzalendo mkubwa sana kwa Watanzania wake. So watu wameandamana hapa na mabango yao. Masai naye haelewi akiwa na bango lake la Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii inaonyesha kabisa kwamba ni dhahiri ni jinsi gani Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni jinsi gani watu wengi wanampenda, mpaka Wamasai wanampenda, wanatembea na mabango hayo kabisa. So ikawa ni mwendo wa kulala juu ya stage kabisa jukwani, mashabiki wakaanza kulala kwenye stage hapo mbele ya Balobalo. Hiyo ni burudani tu imekolea. Kama burudani haijakolea huwezi ukafanya kitu kama hicho, lakini wakaanza mwendo wa Kurukaruka. Burudani ikizidi bwana, unaweza ukafanya vitu vingine ambavyo hata huwezi ukazania kama unaweza ukavifanya, lakini baadaye utakapokuwa umetulia, unaangalia angalia baadhi ya video ambazo zimeshutiwa, ndio utaanza kushangaa, kweli mimi ndo nilifanya kitu hiki. Burudani ikiwa imezidi, unaweza ukafanya kitu fulani hata cha kituko ambacho huwezi hata ukakifanya kwa akili ya kawaida, lakini burudani sasa, wakati ule wa burudani, so wewe unaweza ukajua, unajikuta tu ushafanya. Lakini hapo sasa ikawa ni mwendo wa kurudi nyuma, wanarudi mbele, mwendo wa kuzungusha baskeli yani. Masai naye kapandisha mori, haelewi, mzuku umepanda kweli kweli. Masai wapi na wapi kucheza singeli, lakini yeye mwenyewe haelewi na mabuti yake hapo, anacheza singeli hapo, anafuatilizia wengine wanavyofanya, naye pia anafanya hivyo. Masai huyo, wakawa ni mwendo wa kuvutana, warembo wanaume wanavutana. Bwana, burudani hili bwana, hey, warembo nao wanavutana hivyo, hawaelewi. Hawaelewi wanavutana hivyo, lakini wahuni huwa hawaelewi. Mzuku kikolea bwana, wenzako hawaelewi bwana, mzuku kikolea wao umekolea kweli kweli yani. Masai utamwambia nini? Masai kaja mjini, kashapenda singeli, kashakuwa mtoto wa mjini, humwambie kitu hapo jukwani, yeye anafanya kitu, anafanya vitu hapo. Ni mwendo wa raha kweli kweli, mwendo wa burudani kwa hicho ambacho kilikuwa kinafanyika hapo, burudani kutoka kwa Barobaro, bwana muziki ambaye anafanya vizuri. Lakini kama kawaida bodaboda naye tunamwona hapo jukwaani kabisa, naye kapanda hapa na uwasha moto akiwa pamoja na Masai ambaye amepandisha mori hapo kwenye stage kabisa, wakiwasha moto kama kawaida, wanawasha moto, hawaelewi, burudani imezidi, burudani imepitiliza kweli kweli. So ikawa ni mwendo wa kupepereshwa bendera, mkono unaenda huku, unaenda huku, tunaenda huku, tunaenda huku. Utamwambia nini bodaboda? Utamwambia nini Masai? Naye utamwambia nini Masai? Kaja mjini, jiji kashari juu, utamwambia nini? So DJ Barobaro, msanii Barobaro ni msanii ambaye ana ubunifu mkubwa, na ndio maana tunaona vibe la mashabiki jinsi walivyokuwa wamejaa, wamefurika sana, wakifanya burudani, wakicheza kutokana na burudani kubwa ambayo Barobaro alikuwa akifanya hapo. Mashabiki walijitokeza kiukweli kwa wingi sana kuja kushuhudia burudani hii, lakini pia wakawa wanacheza kabisa na kufurahia kwa burudani kubwa kabisa hii kutoka DJ, kutoka kwa msanii Barobaro ambaye ana ubunifu mkubwa sana kwenye kazi za kimuziki, na hicho ndicho alichokuwa akifanya hapo kwenye stage kabisa. Warembo, watoto wazuri wamejaa burudani, mzuku umezidi kwelikweli, warembo akilukaluka hapo, vibe kabisa hilo kutoka Barobaro, msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye upande wa muziki sasa hivi. Ukizungumzia wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye upande wa game la muziki, hasa kwenye nyimbo za singeli, basi Barobaro huwezi kumsahau, na yeye ni msanii ambaye yupo katika kundi la wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika nyimbo za singeli, ambao wanatumia ubunifu wa hali ya juu, wataalamu wa kuandika mashairi, basi Barobaro hutaweza kumsahau kutokana na ubunifu wake mkubwa ambao anaufanya sana kwenye tasnia ya kimuziki ambayo ya singeli, wasanii ambao wanafanya muziki wa singeli. So burudani kubwa kabisa kazidi kupagawa, watu wakazidi kupagawa, wakazidi kucheza hapo akijiachia. Lakini kama kawaida Masai yuko hapo, mwambie kitu, kashafika mjini, jiji kashalijua, anacheza singeli. Nadhani singeli anaichezaje hivi vyote vile, mradi tu muziki utakaenda hivi na ameenda hivi, akicheza hivi ameenda hivi. Wakaanza kuzungusha duara sasa, burudani hapo ikawa imezidi. So burudani kubwa kabisa kutoka Barobaro ambayo iliwafanya mashabiki wapagawe kweli kweli kwa burudani kubwa kabisa ambayo Barobaro, mwanamuziki ambaye ana ubunifu mkubwa sana kwenye kazi ya kimuziki hasa ya singeli, ana ubunifu wa hali ya juu ambao huwafanya sana mashabiki wapende. Nikusii tu endelea kusubscribe ili siku zote endelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu.